Haya hayo dau, mambo wazima. Leo tunatoka tunaenda park tu hapo chini karibu na kwetu, nikaonyeshe katika sehemu yetu tu ya hapa karibu nyumbani, naonyeshe kuna nini, watu wanafanya nini. Basi tunaingia zetu kwenye lift hapa kwa ajili ya kwenda kutembea kidogo tu maeneo ya karibu karibu na nyumbani. Tushaingia zetu kwenye lifti hapa. Tunaenda zetu kuona mandhari tu ya hapa nyumbani karibu. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali tofauti tofauti, maeneo tofauti. Kwanza subscribe, bonyeza kengele. Pili, share. Tatu, like. Mambo mazuri, uwe wa kwanza kujionea content zetu tofauti tofauti ambazo tunawaletea. Haya wadau, nimeshatoka nje, hali ya hewa yetu ni nzuri eh. Leo hali ya hewa ni nzuri sana. Hayo ndio mazingira yetu, maeneo ya hapa Finch eh, mazingira mazuri yanapendeza, green huko poa kwa kweli, huko poa. Hiyo ndio this is Canada bwana, tuko Toronto Canada, tunawaletea mazingira tofauti tofauti. Ehe, tuko hapa leo maeneo ya Finch, uone wenzetu. Ukishakuwa na apartment kubwa kama hizi, basi kunakuwa na parking zake. Parking ndio hizo kama mnavyoziona, hizi ni parking tu za juu, umeona hizi. Halafu vile vile kuna parking za underground, umeona pale kwenye lile geti pale ndio kwenye parking za underground. Gari zikiingia kule zinaingia parking chini. Kwa hiyo leo tutawaletea tu maeneo haya haya, tutazungukia maeneo yetu haya ili mjifunze, ili muone kuna nini, full kuenjoy mambo ndio kama hayo eh. Na kila apartment inakuwa ina sehemu ya watoto kucheza. Utaenda kuona maeneo ya watoto kucheza eh, inakuwaje, panapendezaje, pakoje kwa maeneo yetu. Kwa hiyo leo hatuendi, tunacheza maeneo ya nyumbani. Amina bwana ana mambo. Leo tunacheza maeneo ya nyumbani. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Umeona mazingira juu, umeona green hiyo, kunapendeza eh? Kuko very green, maua na Mr. ndege yule pale. Ni ndege gani ile? Oh, tumeikosa kidogo, ngoja tuizoom tuione kwa hapa. Yeah, hiyo hapo. Wow, sio mchezo hmm? Huku ni garden za watoto za kucheza. Ndio tumeingia sehemu ambazo watoto wanaweza kucheza, na muda huu tayari ni saa 2:30 usiku. Kwa hiyo saa 2:30 usiku tayari wale watoto wadogo wadogo tayari wameshaingia ndani wamebaki vijana wanacheza basketball. Unaona vijana wanavyoenjoy, wanacheza basket, wanaenjoy, wanaona raha. Na mimi ndio kama huyo mnavyoniona na enjoy, nikuja kuangalia hali halisi ya mambo eh, uona kulivyo hauko. Kama unataka kushuka chini, tuna library hapa kwetu karibu, kwa wale wasomi wanaingia library pale. Wacha nikuonyesheni Library yetu inaitwaje? Library yetu ni hapo, eh? Jina lake ndio hilo, na library yetu ndio hiyo. Na kuna ujenzi hapa, ujenzi wa barabara hii. Barabara hii inajengwa ili tuwekewe zile street car, na sisi eneo la huku kwetu nataka kuweka street car. Kwa hiyo tayari vibao vyake viko tayari vya street car vimeshawekwa kama mnavyoviona, vituo vya street car ndio hivyo vimeshawekwa vituo vyote kwa hii barabara, lakini bado wanaboresha miundombinu ya hili eneo ili iwe vizuri watu waweze kutumia. Hapa nimestaki naangalia huu mlima ninauweza kuushuka pia mgogoro sio mchezo. Hili ndio eneo zima la hapa, eh. Hebu ngoja nijaribu kushuka kwa huku, ili nataka niende pia kwenye apartment za jirani yetu tukaone na wao sehemu yao ya watoto kucheza ikoje. Japo saa hizi tayari usiku watoto washaingia ndani. Hapo ndio kibao chetu cha mtando kama hicho mnavyokiona. Kibao chetu ndio hicho cha mtaa. Ukienda huko mbele mnakoona unaenda Finch, kuna mall, Finch Mall. Ukija huku upande huu unakwenda kwenye subway. Kwa hiyo mimi nashuka hapa, nataka niende tukaone kwenye hilo mall la wenzetu, sehemu ya kuchezea watoto ya wenzetu ikoje, inapendezaje. Na hilo ndio basi letu ambalo sisi huwa tunapanda kwa ajili ya kwenda mjini. Imetupita na limesimama kituoni hapa kabisa lakini na ehe, hiyo street car yetu niliyokuambieni ambayo barabara yake inatengenezwa ndio hilo linapita, lakini hapo liko kwenye majaribio, bado halijaanza kazi, ni majaribio, lina testi mitambo kama hivyo mnavyoliona. Liko katika test, bado haijafunguliwa rasmi kwa ajili ya kutoa huduma, lakini ndio liko katika majaribio. Haya, natamani twende huku tukaone. Haya wadau, bado tunatembea kwa ajili ya kwenda kuona mazingira mengine tofauti na pale sisi tunapoishi. Kama nilivyotangulia kuambia, huku maeneo ya wenzetu huku nchi za Amerika huku utaona sehemu kichaka kikubwa kweli kweli, utaogopa mpaka utasema hii hakuna nyoka hapa, lakini hakuna. Ni unaona kwa nje kichaka, lakini sio kichaka. Umeona mambo hayo, kuna majumba, eh? Lakini kuna majumba makubwa makubwa na watu wanaishi, kuna apartment, kuna kila aina ya kitu hapo ndani yake. Wewe ukipita kwa nje hapa utasema ah, mbona kuna msitu, mimi naogopa. Sio msitu sio msitu, ni mazingira ambayo wenzetu wamejitengenezea mazingira haya ya ugreen. Kuko very green kwa kweli, kuko green, kunapendeza. Si unaona tulianza kuona msitu, lakini sio msitu. Majumba mazuri mazuri kama hayo yapo na watu wanaishi katika hilo eneo. Sio mchezo, wallahi, raha raha raha. Unaona msitu, eh? Na mmeona wadau kwamba ni msitu, lakini unaona, eh? Ni sehemu watu wanaishi, pana manyumba, pana kila kitu. Yani, naona hali halisi ndio hivyo, eh? Muona kunavyoonekana Muonekano ndio uko hivyo kama mnavyoona, sio msitu. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili ujionee content zetu tofauti tofauti. Hiyo hapo kibao kinahusiana na ile metro nilokuambieni kwamba barabara hii inajengwa, tunataka kutengenezewa, wanatengeneza njia ya C train. Umeona? Kwa hiyo kibao chake ndio iko, tunatahadharishwa kwamba tuwe makini, kuna hizo utengenezaji wa street car na hizo train car zinapita kwa wakati huu kwa sababu ya majaribio. Naona mji unaanza kupoa sasa hivi, ni saa 3 usiku ndio unaanza kupoa, unaanza giza kuingia, eh? Saa 3 usiku sasa hivi mataa ndio yanawashwa. Hapa nimetembea, niko karibu na kanisa hilo kama mnavyoliona, hilo ni kanisa, na pia hapo hapo kuna shule katika hilo kanisa, na ni shule watoto wanasoma hapo. Tasogea karibu kuwaonyesha inaitwaje, na hizo ndio mwendo kasi za mitaa hii. Mwendo kasi za mitaa hii ndio ziko hivyo. Mwenzetu wako vizuri, hizo ndio mwendo kasi za hii mitaa, na hilo ni kanisa la maeneo yetu kama mnavyoiona, ndio hilo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, usubscribe, ushare, ulike, utume sweet comment, eh? Utume sweet comment ili na sisi tupate motisha ya kuwaletea vitu tofauti tofauti. Na hiyo street car ambayo iko upande huu nilipo kama hiyo, muona hiyo mwendo kasi, wow, sio mchezo. Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family. Kama nilivyowaambia, nitatembea tena kidogo, twende tukaone park pia za majirani zetu hapa. Huku Ulaya, kila sehemu yenye nyumba za watu kuishi lazima waweke park za watoto za kuchezea, waweke parking za magari, waweke michezo aina tofauti tofauti. Sasa hivi niko hapa kwenye hii junction, eh? Niona hapa, hii ni junction nyingine tofauti na pale kwetu tulipopita nikawaonyesha. Hii ni junction ya sehemu nyingine, eh? Tumefika kwenye park nyingine. Kwa hiyo kituo hiki kinaitwa, umeona hilo jina, ndio hiki kituo kinavyoitwa na paki yake ndio inaitwa hivi. Twende basi tuwaone kwenye hii paki ya hapa, bado watoto wapo, manake saa hizi ni saa 3 usiku, bado wapo wanaendelea kucheza. Tuingie tukaangalie. Hizi ni parking za magari, watu waliokuja zao kutembea kuenjoy, parking zake ndio hizi, na kuna michezo aina tofauti tofauti kama mnavyoona wadau, watu wamebarizi. Sasa hivi ni saa 3 usiku, lakini still mataa yanaonyesha watu wanacheza michezo aina mbalimbali wanaenjoy. Ah, mama na sisi tufanyie hizi, sio mpaka twende Gymkhana. Muona wenzetu kila mahali kuna vitu vizuri kama hivi. Wanaenjoy. Park ndio kama ipo. Muona mambo yalivyokuwa mazuri, watu wanacheza, wanaenjoy. Eh? Hii ni summer, kwa hiyo watu wanaenjoy. Yes. Yeah? No, you want to record?
No, you recording?
No, I'm record me. Me. You look.
Hey, hi, sister, brother. Where are you?
Hello. Wadau wangu ana na wadau wengine from nchi tofauti tofauti. I'm from Africa.
Yeah.
And you? Eh?
Marafu.
Yeah, and you?
Yeah, Marafu.
Are you from Jamaica?
Jamaica. Yeah, man.
Jamaica, you have people like you?
Yeah, man. Oh, my God.
No, you cheat me. You're not from Jamaica.
From Jamaica, my mother from Thailand.
Yeah? But me, I don't I know from Jamaica. I'm from Tanzania. You know Tanzania?
My father from Jamaica, My mother from India.
Uh-huh. Oh. You cheat me. Really?
Hey, Marafu.
Wadau.
Wow.
Eh?
Hey.
Wadau, mnaamini eti anasema yeye anatoka Jamaica?
Yeah.
Mnaamini hiyo kala inatoka Jamaica? Lakini inawezekana, inawezekana anatoka Jamaica.
Yeah.
Nimekutana nao hapa sasa hivi ni saa 3, watu wanaenjoy.
She's got Jamaican friends. That's it.
And you from Jamaica?
Philippines.
Haya, that guy from Philippines. Eh, you see that? And mom from Philippines, but she cheat me.
No, I'm not.
Eh?
Marafu, I'm not Filipino, man.
Vietnamese.
Eh?
No, man.
Thailander, Vietnamese. Hong
Thailand, Philippines.
Asian. We're all Asian.
Yo, sister. Sister.
You're not like me. You're not like me.
Crazy, mad. Look at here.
Wadau, is really she is like me?
Only the eye like this.
Eh? You see?
Marafu. Abu, amabu, ama.
Ah? Ambua mama?
Yeah. Marafu.
Thank you. Thank you. I appreciate you. Thank you. Enjoy. Thank you. Let me tennis. Wow, umeona wadau? Sasa wadau, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Umeona, nimekutana na watu tofauti tofauti. Watu wa huku bwana wako very polite, unaongea na mtu humjui, mna enjoy kama tulivyo enjoy hapo, eh? Na hapa wadau wanacheza michezo tofauti tofauti, tennis sijui ndio inaitwa tennis, sijui inaitwa nini, basi wana enjoy. Hello, bye. Wana enjoy kama hivyo. Na wenzetu hawa pia wamewekewa sehemu ambayo unaweza ukakaa ndani ukapata kinywaji ukanywa mkabadilishana mawazo tofauti tofauti, basi sio mchezo, raha kabisa, eh? Raha na watoto kama nilivyokuambieni, hii park inaitwa hivyo na nani zake ndio hizo hapo kama mnavyoziona, eh? Park yenyewe ndio inaitwa hivi. Tuko hapa, njooni siku moja tulete watoto wetu kwa ajili ya kuweza kufanya michezo tofauti tofauti. Twendeni sasa tukaone watoto, sehemu ya watoto na wenyewe wanacheza, wanaenjoy, eh? Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, uenjoy, eh, ni raha. Ona hii paki ya wenzetu. Kuna watoto aina tofauti tofauti wanacheza, wanaenjoy kila kwenye apartment, kila kwenye jumba lazima waweke hii michezo ya watoto. Kwa hiyo kipindi hichi cha summer watoto wanatoka wanacheza. Paki hii ni tofauti na ile ya kwetu. Ile ya kwetu saa hizi watoto Ingia ndani. Lakini paki hii bado watoto wapo, wana enjoy, wanacheza, wanafurahia. Umeona paki yetu ilivyokuwa nzuri, umeona ilivyopendeza. Watoto bado wanacheza, wanaenjoy. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili ujionee content zetu tofauti tofauti. Leo nimesema natembelea paki za watoto za karibu, tuone watoto wanavyoenjoy, tuone watoto wanavyofurahi pamoja na wazee wao. Hii ni sehemu tu ya watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15, lakini kuna sehemu nyingine ni la watoto wakubwa wakubwa wanaojitambua, wanacheza mpira. Unaona watu wanaenjoy tofauti. Hello. Oh. Eee. Music from where? Iran. Wow. Naona wadau, nimekutana na wadau wenzenu kutoka Iran, wako hapa park. Iraq. Iraq, Iran. Iran. Ana enjoy kwa raha zake, stress out. Eh? Nimemuona mwenyewe. Natamani nimuunge mkono.
No.
Yeah. Okay. Tunacheza. Hiyo ndio Afrika. Hii ndio dunia bwana. Umeona dunia ilivyo? Ha? Ha? Umeona dunia ilivyo? Mnakutana watu hamjuani, lakini bado mna enjoy, mnafaidi. Eh? Ha? Wow. Thank you. Thank you, thank you. Wadau umeona? Ha? Hii ndio dunia. Tutembee wadau, tuenjoy, tufurahi. Unaenda sehemu humjui mtu, lakini mnapokeana vizuri, mnacheza, mnaenjoy, mnafaidi kama hivi. Sasa hivi tunaelekea pale kwa ajili ya kuona watoto wenye age kubwa kubwa wao wanafanya nini. Umeona, bado tuko kwenye hii park, yeah. Tumeona watoto wa chini ya miaka fulani wao michezo yao ipi, na watoto wa miaka fulani sehemu yao ya kucheza ipi. Kama hivyo mnavyoona wanaenjoy na wazazi wao, eh. Mambo ni moto. Ilikuwa ni mechi hapa wamecheza, nimechelewa tu kufika, lakini kulikuwa kuna mambo mazuri na tayari imeshafika saa 3 na madakika yake. Kwa hiyo wamemaliza, wanajiandaa sasa kurudi majumbani, lakini hapa walikuwa na mpira ya watoto na goli lao ndio kama hilo mnavyoliona sasa hivi. Linafunguliwa kwa ajili ya kuja kuchezea kesho. Kwa hiyo umeona linavyokunjwa, umeona inavyokuwa, umeona wonderful. Wow, goli limefungwa, inachukuliwa. Mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, umeona sasa. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia matukio yetu tofauti tofauti. Share, subscribe, like, sweet comment. Wadau hapo wametoka kwenye hii park hapa, Wamemaliza michezo mbalimbali. Kwa hiyo Wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Na kwenye hii park mjasiriamali, wajasiriamali popote wapo. Jasiriamali popote wapo. Tumewekewa hapa ni nyama choma hiyo, eh? Watu wanachoma nyama, biashara tofauti tofauti kama mnazoziona, eh? Ujasiriamali upo, mambo ndio kama hayo, watu wana enjoy. Nendeni tukaone nyama choma. Sama kwa kweli watu wana enjoy. Unaona mambo haya hapa ni nyama choma na ndizi barbecue, eh? Mambo ya sama, watu wana enjoy, watu wanakula nyama na ndizi choma, sio mchezo, eh? Kisha oda nyama yako hapo, Inakatwa kama hivi unavyoona. Unaona mambo hayo, mambo mazuri mazuri, na vinywaji kama hivyo mnavyoona, na vinywaji vyetu mbalimbali. Mziki wetu ndio hapo. Tukimaliza hapo tuna enjoy, sio mchezo. Na mimi nipo tupo, eh? Sama, mambo ya sama, unaona nyama choma, unaona ndizi sio mchezo, eh? Sio mchezo. Ndugu zetu wanafanya mambo yao matamu matamu. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti kama haya, ili uweze kuenjoy, ili uje kuona ninachokuletea, hutajuta. Tufanyeni tours wadau. Ukifanya tours unajifunza vitu mbalimbali, unaona madhehebu tofauti tofauti, eh? Fanye tours. Tours sio lazima uwe na pesa nyingi, kidogo tu unachanga wewe mwenyewe, unajiwekea malengo, nataka niwe na wakati fulani niende mahali fulani, basi unaenjoy kama hivyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Subscribe, share, usisahau pia kulike. Ukiona content like, ukiona content comment, sweet comment na ulike zote. Haya, tuendelee kuendelea kuangalia zaidi mbele ya high school. Vijana wetu waliofikia hiyo age ya kusoma high school, basi shule yetu ya karibu ndio hii. Hii ndio shule yetu ya karibu, hili eneo, eh? Kama hivyo mnavyoona, bango ndio iko, na shule yenyewe ndio hiyo. Lakini sasa hivi tayari usiku saa 3 kumefungwa, na hilo hapo ndio jina la hii shule yetu, eh. Shule yetu jina lake ndio hilo, iko karibu na maeneo yetu. Kwa vijana wetu ambao wako katika hili eneo, fanikiwa unapata shule hapa, ni high school hapa. Unapaona hili ndio jengo letu lote la hii high school. Umeona mdau? Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Umeona hilo ndio jengo letu la high school yetu. Haya wadau wangu wa Travel with Amina and Family, nimetembea mpaka nimekuja hii sasa ni Finch Subway. Nimefika Finch Subway, kwa nje ndio inaonekana hivi. Mara nyingi tunawaleteni picha ya Finch Subway tukiwa ndani. Leo tuko Finch Subway nikiwa nje, nachukua mandhari ya Finch Subway hapa Finch West Subway ni hapo nikiwa kwa nje, na huu ndio muonekano wa junction ile ya Finch Subway. Ikiwa usiku muonekano wake ndio uko hivi, sio mchezo. Msisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mandhari na mambo Tofauti tofauti kutoka worldwide. Sisi tunatembea worldwide. Utapata content za sehemu tofauti tofauti nyingi za kupendeza, utazipata kutoka kwa Travel with Amina and Family. Mambo tofauti tofauti, mambo ni mengi. Tuko kwenye mataa ya Finch Subway pamoja na Finch West, tuko katikati hapa. Mambo ndio kama hayo. Unaona hilo titi kajionea mjukuu wangu, nasubiri kukata kona kwa ajili ya kwenda hapo. Tuko katikati ya junction ya Finch West, tunaona mandhari yalivyo. Umeona mandhari yalivyo kwa Finch West karibu na Subway. Saa hizi kama nilivyoambia, usiku umeshaingia. Sasa hivi ni saa 3:30 usiku, ndio jua sasa limetua, mataa yanafanya kazi, kumeingia usiku. Ni saa 3:30 usiku, tuko eneo hili. Nimesema nisiwanyime uhondo wadau wangu, niwaletee mandhari ya karibu na nyumbani kwetu, waone kukoje, kuanzia mchana jua linawaka jile jioni jioni mpaka saa hizi usiku saa 3 usiku. Wenzetu ukifika kwenye barabara kama hivi, basi kuna sehemu unabonyeza kwa ajili ya kukuruhusu wewe kupita. Utaona inawaka taa, itawaka nyekundu, hapo huruhusiwi kuvuka, lakini ikiwaka nyeupe, basi wewe umeruhusiwa kuvuka. Kwa kama hivi mnavyoona, kuna junction ya kwenda huku, kuna junction ya kwenda huku, kuna junction ya kwenda huku. Ukiangalia katikati pale kuna sehemu ambayo kuna underground, utaingia huko kwa ajili ya kwenda kupanda zile treni car zile niliwaonyesheni, ndio vituo vyake vitakuwa ndani. Vikifika karibu ya kituo kushusha watu ambao wanatakiwa kushuka, basi inatokeza juu. Ikifika kwenye sehemu ambayo haitakiwi kufanya nini, basi inaingia chini. Kwa hiyo mandhari ndio hayo wadau, kama mnavyoona unapendeza na mimi nipo kwa ajili ya kukuleteni mambo tofauti tofauti, mjifunze, muone nchi za wenzetu zikoje, maendeleo yake, usafi kama mnavyoona uko vizuri. Asante sana. Hapa sasa taa zimeruhusu na mimi sasa navuka barabara kwa sababu taa zimeniruhusu. Kama unavyoona nimeweka ile alama pale, ndio imeniruhusu na mimi kuvuka na kwenda zangu upande wa pili. Sasa nilikotoka ni mbali nimeshachoka na kwenda kutafuta titi sasa, nipande na mimi basi nirudi nyumbani. Umeona mandhari ya wenzetu, umeona kunavyopendeza. Huu ni usiku umependeza, kuna ng'ara kuzuri. Naelekea sasa kituoni niende nikachukue basi ile pale subway pia, lakini ile ni watu wanaokwenda upande mwingine, sio upande wa Finch. Ile pale ni watu wanaokwenda upande mwingine wa mbali kabisa na hapa. Kwa hiyo mimi siendi kupanda kwenye kituo kile, mimi naenda kwenye kituo ambacho kiko mbele yangu. Kituo hichi hapa. Hivi vituo viko karibu karibu tu, lakini zingatia mdau, kila kituo kina sehemu yake. Si unaona pale, kile ni Finch West, umeona pale Finch West. Alafu hichi ninachokwenda mimi ni Finch pia, lakini inakwenda upande wa pili wa Finch. Kwa hiyo ukienda kupanda kituo kile pale, kwa huku nakokwenda mimi utakwenda kupotea, lakini ukija kwenye kituo hiki ndio utakuwa uko sawa, utapanda utafika kule ambako mimi nakwenda.
Mambo ndo kama hayo mdau. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Hapo ndio ndani ya kituo. Mimi bado sijaingia, lakini niko kwa nje hapa, nimesema niwaonyeshe mazingira. Mabasi yakishachukua watu huko, kama vile pale unavyoliona basi yakishachukua watu yanakuja kwenye hii roundabout, yanazunguka kwa ajili ya kuanza safari kuelekea yanakokwenda. Hapa sasa ndio tumefika kwenye kituo ambacho sasa mimi natakiwa kuja kupanda basi tena. Da, basi langu lile niliona lile lile ndio natakiwa niende nikalipande, lakini bado sijakata tiketi, sijaingia ndani, kwa hiyo nitalikosa lile. Unaona wadau wanalikimbilia, umeona wanavyolikimbilia wadau, lakini mimi sitaliwahi kwa sababu bado nina kipande cha nitembee mpaka pale mwisho. Nikishafika pale mwisho niingie sehemu ya kukata tiketi pale. Nikishatoka sehemu ya kukata tiketi ndio nilifikie lile gari. Haya wadau, umeona hapo, hapa ndio kituo ambacho mimi natakiwa niingie, na niwe ndio naingia hapa kwa ajili ya kuchukua basi niende nakokwenda, lakini lile sitaliwahi, hilo linaondoka maskini, itabidi nikae kwa ajili ya kusubiri mpaka gari jingine ije.
And Chester stations will begin at 11. Shuttle buses will run. Check ttc.ca for more information.
Nitaangalia pale kwenye kibao kitaniambiaje, inabidi nisubiri mpaka muda gani.
The TTC takes your safety very seriously in the event of an emergency.
Umeona hapa tap, nimesha tap hapo.
Speak to a staff member. Use the emergency alarm on board a train or DWA button or payphone on the platform.
Hello, nimesha tap hapa.
You can also report concerns using the Save TTC app.
Sasa nakuja kuangalia kwenye ubao. Umeona ubao huu hapo mpaka naniambia dakika ngapi? Oh, muona linavyoniambia kwamba limeondoka sasa hivi, gari langu limeondoka. Kwa hiyo inabidi nisubiri sasa dakika 16 ndio litakuja gari ambalo mimi natakiwa kupanda. Dakika 16 nimeondoka sasa hivi, ndio lile ambalo nimekuonyesheni nimelikosa. Kwa hiyo wadau wangu, hapa nitakaa sita kusubiria. Waona vituo vya wenzetu vinavyokuwa, huna haja mtu aje akuchukue akufanyaje. Ukishuka hivi huku chini ndio kule Finch Subway tunaendaga, tuna mara nyingi sana nishakuonyesheni na mmekuona. Na ukichukua accelerator hizi vile vile unashuka kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo subway. Ingekuwa bado usiku haujaingia, sio usiku mkubwa, ningekwenda mpaka Yorkdale kwenda kuwaonyesha mambo ya Yorkdale yakoje, lakini sasa tayari usiku umeshakuwa mwingi na mimi nimeshachoka, inabidi niende nyumbani. Umeona hii ndio ramani ya kituo chote cha hapa alivyo. Unachukua gari namba ngapi, unakwenda wapi, maelezo yote. Kwa mfano ukiwa mgeni, basi unakuja kwenye hichi kibao unaangalia, mimi nataka kwenda sehemu fulani, natakiwa nipande gari fulani. Mimi nakwenda sehemu fulani, natakiwa nipande gari fulani. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kutuletea kuona mambo tofauti tofauti. Nilikwambieni kuhusiana na dustbin. Naona hizi kila kituo kipo, kila mahali ipo na zimeandikwa, upande huu unatia kitu fulani, upande huu unatia kitu fulani, na kule ndio kwenye elevator. Kwa mfano mtu mlemavu anatumia kigali, ana mtoto basi anakwenda kutumia elevator zile kwa ajili ya kushuka chini. Haya, tuendelee kuwa na subira kwa ajili ya kuweza kusubiri gari ambayo inatakiwa nipande. Ni dakika 16 nitakuwa hapa. Hiyo ni gari nyingine imekuja kutoka saidi nyingine, tayari imeshusha watu, watu waendelee na safari zao saidi tofauti tofauti. Ndio hiyo nakwenda, na mimi ndio nimeshatoka hapa, nasubiria gari yangu ije ili niweze kupanda na kuanza safari. Mungu amenisaidia, imekuja gari naanza kupanda. Sorry, Tobermory?
Soba Mall. Soba Mall Drive.
Next stop, Subway Station.
No.
Next stop, Subway Station.
Ah, that side. Okay. Unaona hii inakwenda kwetu, lakini haipiti ule mtaa wetu. Kwa hiyo ukiona gari vile vile imesimama kwenye kituo chako, inabidi pia kama una wasiwasi, inabidi uulize, kwa sababu unaweza ukapanda alafu haielekei kule wewe ambako unakwenda. Kwa hiyo hapa imebidi nichukue pause, nikae nisubiri dakika zangu zifike ili niweze kwenda. Wow, gari yangu hiyo hapo ndio imefika. Hii ndio natakiwa nipande mimi. Kwa hiyo ndio naelekea kupanda kwa ajili ya kwenda nyumbani. Pande hapo. Niko tayari kwenye gari, nimeshapanda basi kwa ajili ya kwenda zangu nyumbani. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili ushare. Kwanza subscribe, pili share, tatu like, ili uweze kupata content zetu tofauti tofauti, na wewe uwe wa kwanza kuona, uwe wa kwanza kujifunza, uone nini tunawaletea, mambo mazuri. Pia wadau, tuna kiwanda chetu cha kushona batiki kama hizi nilizovaa mnavyoziona. Kwa hiyo mwende pale Kinondoni Mkwajuni mkajipatie batiki aina mbalimbali, mavazi ya aina tofauti, mwende pale Kinondoni Mkwajuni. Na usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Kuna wadau wananiuliza kwenye message, macho yako umetia lenzi? Alhamdulillah, sijatia lenzi macho yangu, Mwenyezi Mungu ameniumba hivi, macho yangu ndivyo yalivyo. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na ndio maana huwa napenda kuvaa miwani kwa sababu kidogo hiyo watu inawasumbua, lakini sijavaa lens, sijatia lens, sijabandika na niko natural. Haya wadau, hizo ni mbwembwe tu ndogo ndogo nimewatilia kwa ajili ya kufurahisha mcheke kidogo. Usisahau kusubscribe channel yetu, kuingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti kama haya na content zetu zote ambazo tunawaletea. Kwa sasa, kwa leo, bye, subscribe, like, share. Bye bye, nawapenda wote.